Karibu ili kuwa mwanafamilia wa Mega Mpole. Bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Yes, watu wangu, mambo vipi? Naamini kabisa uko poa, lakini kama uko sawa, tumuombe Mungu ajalie na mambo mengine yaweze kwenda sawa sawa kabisa. Unajua kitu ambacho ni zawadi kubwa ambao ni pekee Mungu ametujalia ni uhai. Kwa kikubwa ni kumwomba Mungu aweze kujalia kila mtu awe mzima kabisa. Ya, karibu tena kwenye channel yetu kwa ajili ya update kama yote na habari zote zinazotrend kwenye headlines au mitandao ambavyo wewe ulikuwa hujui, lakini sisi tunakujuza. Kwanza kabisa ni kuombe kama bado hujasubscribe basi fanya kubonyeza kabisa hilo neno subscribe na uweze kugusa na hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu tunazoposti karibia kila siku. Na pia usisahau kulike, ukicomment pia unakuwa umetisha kinoma noma, au vipi mzazi? Ya moja kati ya habari iliyo trend au habari ambayo imezagaa huko mjini mitandaoni ni pamoja na mtoto wa Kajala, Paula Kajala, kuonesha kwamba hajalizishwa na mama yake kuvishwa pete na msanii kutoka Konde Gang Music Worldwide. Yes, lakini ndo kwanza Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala baada ya kuvishana pete hivi majuzi kati na kushangaza Tanzania nzima, wameendelea kuonekana sehemu mbalimbali wakivinjari au wakionekana kwenye pozi la mahaba au malavidavi, mahaba mazito tuseme. Saa moja ambayo inaonekana video ambayo imesambaa na mwisho wa siku imeleta taharuki kwa watu na mshangao, na ni video hii hapa inaonyesha wakiwa klabu na wakifanya yao mbele ya watu bila kuhofia chochote wala aibu. So watu wengi wamejaji, watu wengi wameongea wakasema kwamba huenda itakuwa jamaa Harmonize na huyo mtu wake Kajala walikuwa mitungi au walikuwa bwaksi au kwa Kiswahili kingine walikuwa wamelewa. So baada ya clip ya klabu, baadaye wakaja wakashare clip nyingine ambayo nahisi kama ilivuja hivi, yani kama Harmonize au Kajala alikuwa anamtumia mtu hivi. Maanake haikuonekana status Insta au WhatsApp, lakini imeonekana kama ni clip ambayo imevuja ikiwaonesha wako ndani lodge, yani hawana nguo na yani kama wameshatoka kufanya kitu alafu mwisho wa siku wakawa wana shoot clip, bahati mbaya ikawa kama imevuja. So watu kibao wameongea kwenye comment, kila mtu ameongea kivyake, huyu kaongea hili, mwingine ameongea lile, na wengi wao wamesema kwamba Kajala anamdhalilisha mzazi mwenzie ambaye ni P-Funk Majani, mmiliki wa studio ya Bongo Records ambaye ndo baba yake mzazi na Paula. Wengine wamesema kwamba Kajala karudi kwa Harmonize kwa sababu ya pesa na zile range zile kwamba hataki kuziacha au hataki michuzi ipite hivi, michuzi ipite kushoto. Umeona bana? Bana, kwa update kama haya na mengine kibao, usisite kubonyeza hiyo alama ya kengele inayoonekana chini ya video yako, pamoja na hilo neno lenye maandishi mekundu lililoandikwa subscribe. Fanya kusubscribe mapema kabisa ili usipitwe na video nyingine zinazokuja kila siku. Video yote ambayo tutaiachia au habari yoyote ambayo tutaileta maeneo haya hapa, unakuwa wa kwanza kuipata, unakuwa wa kwanza kupokea. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki.